Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila tamassuki bidini lislam waja'alna muslimina min baini al-anam. Falhamdulillahi ala ni'mati al-islam wal iman. Walhamdulillahi alladhi ja'alna ummatan wasatan shuhada ala an-nasi fi yawmin la yunfa'u fihi mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan wa salaman daimain mutalazimain ma damat as-samawati wal ard. Ya ikhwata fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun. Yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad ila akhir al-aya. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam ad-dinu nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wa shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumwekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, masahaba zake, muhajirina na ansar, pamoja na wakeze na wanawe na kila yule ambaye kwamba alimuunga mkono kwa moja au na lingine mpaka Uislamu ukafika sehemu ulipo. Ama baada ya hayo, pia sikusahau, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, baada ya kipindi kirefu cha kutokutana katika jalasati zetu kwa dhurufu tofauti tofauti ambazo kwamba hatukuweza kuziepuka, ila ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio umeturudisha tena katika jalasati zetu za khairi kama hizi za kuamrishana mema na kukatazana yale yaliyokuwa mabaya na kuwa na tahadhari katika maisha yetu ya kidunia, ili mbele ya Allah nasi tuwe ni wenye kupendeza, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuende tukiwa nasi tunakwenda msafara huo tukiwa na amani. Faya ibadallah, enyi waja wake Allah, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa amalu salihati, kisha muwe ni wenye kutenda yaliyokuwa mema. Liyaumin turjauna fihi ila Allah, kisha muikumbuke kila mnapokaa muwe mna mazingatiwa dhidi ya ile siku ambayo kwamba mtarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani leo hii tunapenda japo kwa uchache tuzungumze ahaditha an adhab alqabri, mazungumzo kutokamana au hadithi kutokamana na adhabu za kaburini, zile adhabu za kaburini vile zitakavyokuwa na sababu ambazo kwamba zinapelekea adhabu za kaburini. Lidha, mimi na wewe tunaambiwa ya kwamba taqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'malu salihati, kisha muwe ni wenye kutenda yaliyokuwa mema. Liyaumin, mkikumbuka ile siku, kwa mnasaba wa siku, turjauna fihi ila Allah, kumbukeni mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo kuu la kurejea kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkirejea, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mkakumbushwe, ili mkapewe, ili mkaonyeshwe, ili mkaambiwe yale mkiyatenda katika ulimwengu, ili.
Dhidi ya yale ambayo kwamba mlimkiyatenda, yale ambayo kwamba mlimkiyafanya hapa ulimwenguni, basi kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mkienda kutana naye, yale yote mtakwenda kutoa habari kwamba ulikifanya kadha, wewe ulikifanya kadha, wewe ulikuwa mtu wa hivi, wewe ulikuwa mtu wa hivi, na ile halina shaka, kwa sababu ni mengi na mengi ambayo kwamba yametolewa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia siku hiyo. Tukaambiwa hiyo siku ni yauma, ni siku ambayo kwamba tubila sarair, zitamwaika siri zote, siri ambayo kwamba zitatolewa, zitafichuliwa siri zote. Kwa nini? Kwa sababu yule mfichaji wa siri siku hiyo atakuwa ndipo ndio siku yupo tayari kuzitoa hizo siri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mukaambiwe, mukapewe habari kutokamana na yale mlimkiyatenda. Wala tudhilannakum ahwau, basi zisiwaangamize hawa zenu, matamaniwa yenu yasiwapelekee mpaka mkasahau kwamba kuna na adhaba mbele ya Allah. Musiishi mkanoga na kunogewa furaha, basi ikawa ni yenye kwenda mbele, mkasahau kwamba kuna na adhaba. Yale mema kuyapiga makamama, mkawa ni wenye kuyahama. Msijiangamize, msiangamize na starehe hii yenye kupita. Wala tudhilannakum ahwa, wala isiwaangamize hawa zenu. Fataqumu fi maasi wal mahalaki, hawa zenu zikawapelekea mkawa ni wenye kukwama katika maasi, alafu mkakwama katika maangamivu. Fatakhsaru dunya wal akhirah, mkawa ni wenye kupata hasara hapa ulimwenguni, wakadhalika mkawa ni wenye kuwekwa katika fungu la waliokosa kule akhira. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, fawajibu alaina, ni wajibu kwetu hisie kuzihisabu nafsi zetu, kujiangalia kutokamana na yale ambayo kwamba tunayafanya, kwa mnasaba wa aya ya Qur'ani tuliyoitumia muda Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Afwan, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun, kisha muziangalie nafsi zenu mumeandaa nini kwa ajili ya kesho yenu. Lidha hasibu anfusakum, zifanyieni hisabu nafsi zenu, yaangalieni yale mnayoyatenda katika nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kwa sababu gani? Siku ya siku watapatikana watu watakuwa wamepata hasara, watapatikana watu watakuwa wana furaha siku hiyo. Lidha, fanya bidii usipate hisabu inayokuwa ngumu. Wale watu waovu, fayuhasibukum, atawahisabuni nyie waovu, rabbukum, mola wenu, hisaban shadida, hisabu inaumiza, hisabu ambayo kwamba jito halitaki, halitamani hata kuiona hisabu kama ile, kwamba umepata yale uliyoyapata katika kitabu chako, yale majibu uliyoyapata, hata kumuonyesha mzazi aliyokuwa akikutolea fee kule shule pia huko tayari, kwa sababu umefeli mno. Sasa hii ni siku ya Kiyama, ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Umepewa kitabu chako, ima kikupeleke peponi au kikupeleke motoni, na utakuwa na haya ya kutaka hata yeyote kukiona kitabu kama kile. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msizifate step, hatua za shaitani. Fa innahu ya'muru, hakika yeye shaitani siku zote huamrisha. Yeye shaitani siku zote huwa anafanya counseling bilfahshai wal munkar, katika mambo machafu na mambo yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wayasuddakum an dhikrillah, na haya yote anayafanya kwa kuwazuilieni kutokamana na kumkumbuka Allah, kuwazuia nyie kutokamana na kuleta dhikri kwa ajili ya Allah, wa anisala, na kuwazuilieni. Anawapambia ulimwengu mpaka mnakwenda kunogewa na ulimwengu na swala mnaikuta si kitu. Fa innahu, hakika yeye sheitani, lakum, kwa nyie, aduwwun mubin, ni adui aliokuwa wazi. Innama yad'u hizbahu, hakika sheitani, ndugu zangu katika imani, siku zote yeye ni mwenye Ili apate pote, ni mwenye kulingania pote lake, liyakunu min ashabi sair, ili awe nao ni watu wake wa motoni. Sheitani naye hufanya dawa ili awapate watu atakwenda kuingia nao motoni. Yuridu an yasuddakum an taati llahi wa rasulih, sheitani yehutaka kuwekea sababu na kuwazuilieni ili msimtii Mwenyezi Mungu na mtume. Wayuzayinu lakum shahawati, vile vile kisha anawapambieni kutokamana na matamaniwa lote lile ambalo kwamba moyo utatamani ni hawa, basi moyo utatamani lenye kuangamiza, basi sheitani anapamba tu. Wayuhsinu lakum qabaih, kisha vile vile sheitani anawapambia yale machafu, walmunkarati, na maneno yenye kukihirisha, kasariqati, kama vile wizi, wazina. Kwa sababu leo hii tumefikia mahali mambo utakayoyafanya yasipoingia na wizi, basi huwezi kuendelea. Mambo utakayoyafanya kama utakuwa hauna lugha ya wizi huwezi kuendelea. Wazina wakadhalika, na zina pia shaitani akaipamba. Washurbi lkhumur wakadhalika, na unywaji wa mvinyo, ulevi, anasa mbalimbali, mihadarati na kila kitu. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, hayo yote shaitani lengo lake ni kuwafanya muwe baidi na Allah subhanahu wa ta'ala na katika toa yake. Ya'lam wallahu ya'lam ma tubiduna wa ma taktumun. Kisha tambueni ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo kwamba mnayadhihirisha na yale ambayo kwamba mnayafita. Fattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, ya uli albab, enyi waja wake Allah, la'allakum tuflihuna, huenda mkafaulu. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zenu, wa ala awqatikum, tena juu ya wakati, wa amwalikum, na mali zenu. Basi mkifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala naye atawahifadhia kila kile ambacho kwamba mmekimiliki na mikono yenu. Fasalatu ikhwani, enyi ndugu zangu, swala imadu din, ndo nguzo ya dini au ni nguzo ya dini. Tanha anil fahshai wal munkar, na zaidi yake swala ni dawa, swala ni ngao, swala ni ukuta ambao kwamba unakuzuilia kutenda mambo machafu na munkar. Ina qala Allahu ta'ala, kuthibitisha haya Mwenyezi Mungu aliyetukuka amesema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala ikiswaliwa kikweli kweli ni yule anaoiswali humzuilia kutenda mambo machafu na munkar. Wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Mwenyezi Mungu nalo ni jambo kubwa. Wallahu ya'lam ma tasnaun, na Mwenyezi Mungu anajua yale mnayoyatenda. Ikhwani, enyi ndugu zangu, wa atiu llaha wa rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa man yutii llaha wa rasula, na yule atamtii Mwenyezi Mungu na mtume, faqad faza fawzan adhima, amefaulu kufaulu ambapo kwamba hakujapata onekana. Ikhwani, tuyafanye yote, lakini tujue Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia kheri, na kwamba kila akitutakia kheri, basi mimi na wewe tuhakikishe nasi tunajiingiza katika hiyo kheri ambayo kwamba Allah anatutarajia tupate ndani yake. Ayuha nnas, enyi watu, ma madha fati fatadhakkaru ma baqi min al-amar bil a'mal salihat, zimeenda nyasaa, umepita wakati, mambo yamekwenda yalivyokwenda, na hamna kilichobaki katika umri isipokuwa umri ambacho kwamba kitakufanya uwe ni mwenye kubaki na uwe mtajika ni matendo yako mema utakayoyafanya. Yale mema utakayoyafanya ndio yatahuisha mpaka jina lako baada wewe ukishaondoka katika hii dunia. Wattaqullah, na muogope Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari dhidi ya yote mnayoyafanya. Waqala sallallahu alaihi wasallam, ama amezungumza Bwana Mtume, rehma na amani zimzagae, Ittaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu, mche Allah subhanahu wa ta'ala, haithuma kunta, popote uwapo. Wa atba'u sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ambatanisha jema ili jema lilifute ovu. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, alafu tangamana na wenzio tangamano lilokuwa zuri. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa ni Tirmidhi, ni hadithi sahih hasan. Tukiingia katika kutaka kumalizia na kuingia moja kwa moja katika maudhui yetu ambayo kwamba ilikuwa tumeipanga ndio tuizungumzie japo kwa uchache. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tunaizungumzia siku ya mwanzo, tunaizungumzia siku mpya, tunaizungumzia siku nzito, tunaizungumzia siku nyepesi, siku ambayo kwamba ni siku ya mimi na wewe kuingia kaburini. Ima iwe ni siku nzito kuingia kaburini, ima iwe ni siku nyepesi. Ikiwa nzito, basi ukianza siku ya mwanzo kuwa nzito, basi siku zote zitakuwa nzito. Na ukianza siku ya kwanza ikiwa nyepesi ndani ya kaburi, basi siku zote zitakuwa nyepesi. Na ukianza kimashaka mashaka siku yako ya kwanza kaburini, basi siku zote zitakuwa matatizo juu ya matatizo. Sasa kwa kuyataka yale matatizo ya kaburini ili yaweze kutuepuka, tumwangalie Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, anatuambia nini? Bwana Mtume anatuambia, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha mata urdha alayhi maq'adahu bilghadati wal ashi, mmoja wenu muda anapokufa na kuingizwa kaburini, mmoja wenu muda anapokufa, basi huandaliwa kule kaburini makaaji yake ya kutoka mchana mpaka jioni. Yani pale kaburini unatengezewa sehemu yako ya kushinda na kulala. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, basi ikiwa huyo ambaye kwamba aliingizwa kaburini ni mtu wa peponi, sehemu atakayoandaliwa ni sehemu miongoni mwa sehemu za watu wa peponi. Wa in kana min ahli nnari, na kama yeye ni miongoni mwa watu wa motoni, fa min ahli nnari, basi ataandaliwa kutokamana na maandalizi ya watu wa motoni. Sasa ndugu yangu katika imani, hebu angalia sehemu ambazo kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye anatuelezea uzito wake, na uzito huu unazungumziwa ukiwa ni katika kaburi. Hakika mmoja wenu huandaliwa makaaji yake ya mchana na jioni pale kaburini. Ikiwa ni watu miongoni mwa watu wa peponi, basi maandalizi yake yatafanywa kati ya yale ambayo kwamba ataishi yeye ndani ya watu wa peponi, na kama ni mtu muovu au ni mtu wa motoni, maandalizi yatakayofanywa ni maandalizi ya watu special wa motoni. Basi Allah atustiri na atuhifadhi kutokamana na adhaba kama hizo. Fayuqalu, kisha ataambiwa huyo mtu, hadha maq'aduka, hapa ndipo utakapokaa. Kama ni peponi unaambiwa hadha maq'aduka, hapa ndo maskani utaishi, hapa ndipo mahali utakaa. Mtu wa peponi huyo anaambiwa hadha maq'aduka hata yab'athaka Allahu yawma alqiyama, hapa ndipo mahali utakapokaa mpaka siku ya ufufuo, siku ya Kiyama. Let's say ni mtu wa peponi ameambiwa hivyo. Haya, mtu wa motoni naye anaambiwa hadha maq'aduka, hapa ndipo utoishi wewe, hapa ndipo utakapokaa wewe, hata yab'athaka Allahu yawma alqiyama, mpaka siku ya kufufuliwa. Ikhwani, ndugu yangu katika imani, hebu jiulize sehemu kama hiyo, sehemu ambayo ni ya motoni, lakini unaambiwa hapa ndipo maskani utakaa wewe mpaka siku ya Kiyama. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia walaqad uhiya ilayya, hakika nimeambiwa mimi, nimeletewa wahai mie ya kwamba annakum tuftanuna fil qubur, kwamba nyie mtajuana.
Mtakuwa mnahisi, mnaelewa mnayoyapitia makaburini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kutokamana na haya yote, ili mimi na wewe tuwe na tahadhari, ili mimi na wewe tuchunge kutokamana na haya yote, ili tusiende kupata matatizo kama haya ambayo kwamba yatapatikana kaburini. Dakhalat yahudiya ala Aisha, siku kati ya masiku aliingia Myahudi kwa Aisha, katika nyumba ya nana Aisha radhiyallahu anha, faqalat, radhiya Allah imwelee naye ama imwangame nana Aisha, kisha akasema, faqalat laha, akasema Myahudi kumwambia nana Aisha, aadhaki Allahu min adhabi alqabri, akulinde Mwenyezi Mungu kutokamana na adhabu ya motoni, kutokamana na adhabu ya kaburini. Fasalat Aisha Rasulu sallallahu alaihi wasallam an adhab alqabri, kisha akauliza Aisha kumuuliza Mtume rehma na amani zifikie kutokamana na adhabu za kaburi. Akamuuliza huyu Myahudi, akamuuliza na Aisha, je, umemuuliza Bwana Mtume rehma na amani zifikie kutokamana na adhabu za kaburini? Faqala, akasema naam, ndiyo, adhab alqabri, ndiyo nilimuuliza, na Bwana Mtume akanijibu ndiyo, kaburini ziko adhaba. Qalat Aisha radhiyallahu anha, kisha akasema na Aisha radhiya Allah imwangame, fama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi hakuna siku hata moja ambayo kwamba sikumuona Mtume rehma na amani zifikie, baada salla salatu illa, baada ya swala, baada ya kuswali swala yake, isipokuwa taudhu min adhab alqabri, Bwana Mtume humuomba Mungu amstiri kutokamana na adhabu za kaburini. Kila alikuwa akiswali Bwana Mtume, basi yeye huomba alindwe kutokamana na adhabu za kaburini. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, hasa tukitaka kuimalizia, Bwana Mtume rehma na amani anatueleza, amana na Aisha anaieleza akisema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zifikie, idha faragha min dafni almayit, alikuwa akimaliza kumzika maiti, qala, yeye alikuwa akihusia watu akisema, astaghfiru li akhikum, hebu muombeeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, kisha muombeeni Allah ampe kauli thabit, fa innahu alana yusal, kwani sasa hivi punde tu ataulizwa maswali. Qala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema rehma na amani zifikie, inal qabra, hakika kaburi, ndugu zangu katika imani, awalu manzil ama awalu manzil min manazil al-akhirah, kaburi ndiyo first stage miongoni mwa stage za akhira. Kaburi ndiyo mashukio ya mwanzo kutokamana na mashukio ya akhira. Fa in naja min, basi yule ambaye kwamba atafaulu hapo kaburini, fama ba'dahu aisi, hakuna shida yoyote mbele yake atakutana nayo. Jipigie hesabu, je, kaburini mimi na wewe ndio tutapona? Wa illam yanju minhu, na yule ambaye kwamba hatokoka, hatosalimika kutokamana na adhabu ya kaburi, fama ba'dahu ashaddu minhu, basi hakuna adhabu kali zaidi ambayo kwamba hatosalimika nayo kupitia hapo. Yule ambaye kwamba atasalimika na adhabu ya kaburi, basi atasalimika kutokamana na yote, na yule ambaye kwamba hatosalimika na adhabu ya kaburi, basi hakuna salama kwake. Qal, akasema, waqala sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Mtume rehma na amani zifikie, ma raaitu mandhar qat, sijaona mahala popote mie pagumu ila alqabr, isipokuwa kaburi, wa afdahu minhu, na mbano wake. Sijaona sehemu yoyote ambayo kwamba ataipitia marehemu iliyokuwa ngumu isipokuwa kaburi na mbano wake. Bwana Mtume rehma na amani zifikie anaizungumza kaburi kutokamana na mbano wake akisema, hajaonapo, Hajafikiriapo, hajaliwazia mahala popote pa shida pa mwanadamu marehemu alokufa yule ambaye kwamba tunamsindikiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pagumu kuliko kaburi na adhaba zake, kuliko kaburi na mbano wake, kuliko kaburi na yale yaliyofungamana na kaburi. Mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabraini. Ndugu yangu Muislamu, alipita Mtume rehma na amani zifikie yeye akiwa yeye alafu na kijikundi cha masahaba katika makaburi mawili. Marra sallallahu alaihi wasallam ala qabraini, alipita Mtume rehma na amani zifikie katika kaburi mbili. Faqala, kisha Mtume akasema, amma innahuma la yu'adhibani. Bwana Mtume anawaambia masahaba, ama hakika hawa watu waliomo katika makaburi haya mawili, la yu'adhibani, wanaadhibiwa. Hivi tunavyotembea hawa watu mkaburini wanaadhibiwa, si kwamba waliadhibiwa ati wataadhibiwa, hapana, wanaadhibiwa. Pale Bwana Mtume alipokuwa akifika, wakati anatembea mpaka anapitia hapo, wao walikuwa wakiadhibiwa, na si ati ilikuwa imekoma, wanaendelea kuadhibiwa. Kisha Bwana Mtume akasema, wama yuadhibani fi kabir, na hawaadhibiwi na jambo kubwa mno. Utafikiria eti wanaadhibiwa labda wakaua mtu, wakamchoma mtu na panga, mikuki, mishale. Hapana. Wama yuadhibani fi kabir, wala hawaadhibiwi na jambo kubwa mno vipi. Kisha Bwana Mtume akataka kuweka bayana, akaanza kuwafunza masahaba na kuwekea mambo kwa wazi, akawaambia, ama ahaduhuma, ama mmoja kati ya hawa wanaoadhibiwa, kana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na namima, akitembea na fitina. Kazi yake ni mfitinishaji, huenda nyumba ile akasengenya, nyumba ile kwenda sengenya, nyumba nyingine kwenda sengenya, nyumba ile. Kazi yake ni kusambaza umbea, fitina, unafiki, uzandiq, mdhabidhabina. Ndio maana mdhabidhabina huyo anaadhibiwa kaburini. Kaburi moja lilikuwa ni kaburi la mtu mbea, mnafiki, mfitinishaji. Kisha Bwana Mtume akasema, wa ama al-akhar, ama mtu mwingine, ndugu yangu, fitna, kusengenya, namima hiyo, alghiba, itakuletea adhaba za kaburini. Sasa ukitaka kuepukana nazo adhaba za kaburini, basi kwepa namima, kwepa kusengenya, ya kwepa yote ambayo kwamba yatakusababishia kaburi ikakubane, kaburi ikakusababishie adhaba, au vilivyomo kaburini vikakutesi. Epukana na namima. Wa ama al-akharu, ama mtu wa pili, Bwana Mtume akasema, fakana la yastatiru min al-baul baulihi, alikuwa hajistiri kutokamana na mikojo. Yule mtu ambaye kwamba hajistiri kutokamana na mikojo, akikojoa mikojo humwingia miguuni, akikojoa mikojo hujaa katika mapaja, basi mtu huyu naye hatonusurika kutokamana na adhabu zake Allah. Kwani Bwana Mtume anatuambia aktharu adhab al-qabri min al-bauli, wingi wa adhabu za kaburini kutokamana na mikojo. Faqala, basi Mtume akasema, fadaa, yaacheni yote hayo ambayo kwamba tumeyazungumza. Acha kutokamana na namima, uache kutokamana na kusengenya. Hapa utakuwa umejisaidia kutokamana na matatizo ya adhabu za kaburini. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salatihi, Bwana Mtume rehma na amani zifikie, angalia haya maneno yalivyo makubwa, mpaka Bwana Mtume likidumu kuomba katika swala yake. Yaqulu wa yaqulu, likisema Bwana Mtume, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabri, ya Allah, na kuomba unistirimie kutokamana na adhabu ya kaburini. Wa a'udhu bika min fitnati dajjal. Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni nakuomba mimi, a'udhu bika min adhab al-qabri, nilinde kutokamana na adhabu ya kaburini. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali na anatufundisha sie tuwe tukifanya hivyo. Wa a'udhu bika min fitnati al-masihi dajjal, vile Vile unilinde kutokamana na fitna za wafu na watu waliokuwa hai pia. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika, na kuomba mie unilinde min al-athami wal maghram, unilinde kutokamana na madhambi na maangamizo. Faqala lahu qail, akasema kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muulizaji, ma akthara ma tasta'id min al-maghrib, kwa nini Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, kwa nini Bwana Mtume unazidisha kuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi kutokamana na maangamivu haya unayozungumzia ni maangamivu gani? Faqala, Bwana Mtume akasema, inna rajula, hakika mtu, idha gharima, anapoingia katika maangamivu, haki ya kuingia, hadatha kadhaba wa waada akhlafa, ni mtu mnafiki, anakuwa mtu mnafiki, akizungumza anazungumza urongo, akiahidi hatimizi, na kufanya hivyo ni miongoni mwa haya unayofanya yatakuletea adhaba kati ya adhaba za kaburini. Faqala sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Mtume rehma na amani zifikie, inni qad ra'aytukum, hakika mie nimewaoneni nyie, tuftanuna fi qubur kafitanihi dajjal, mie nawaona mkitoka katika makaburi na fitna kubwa ambayo kwamba mtakumbana nayo basi ni fitna ya Masihi Dajjal. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, tukisema kulifuatilia hii topic ni mrefu mno, hii topic ni mrefu mno. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba watazihurumia nafsi zetu kutokamana na nyumba yetu ya milele, na vile vile kujihurumia kutokamana na siku ya mwanzo, na vile vile kujihurumia na kuichunga miili yetu kupitia adhaba ya kabri. Kaburi ndugu yangu inabana, kaburi ndugu yangu ina wadudu, kaburi ndugu yangu ina nyoka, kaburi ndugu yangu mna moto, kaburi ndugu yangu lina kila aina ya matatizo. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kulifuata, na atuonyeshe na batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna saghara. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat wa yaghfiru dhunuba wal khati'at برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر اموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في كل مكان برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.